Najiuliza maswali, najiongelesha, imenishinda kuelewa mpaka sahi ilikuwaje, juu hatujakuwa na shida yoyote. Mmepanga na Joel, Joel mkalambana kwa nyumba yangu na mkapanga na yeye the next day mkaenda, mlifanyana ama mkufanyana hiyo siku ingine? Nataka useme hapa kama kila mtu anasikia, mlifanyana ama mkufanyana siku ingine? Ah, nijibu.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite chilly from this part of Nairobi, and we just hope due to heavy rains and the cold, you are keeping safe and staying warm. And we want to appreciate each and every subscriber joining us and tuning in for the very first time, and those who've been with us throughout the journey. We don't take it for granted. We say thank you, and journey to 500,000 subscribers by the end of this year. Na najua tutaweza kufika. Otherwise, I'm blessed to have this family. It's a very young family with a very young kid, barely 7 months, and we all know what went down and how it went down. Quite a familiar face and familiar faces too. And now I wish I had the third party, but it was quite unfortunate we could not get to him, or rather, you know, the best interest. Sitaongea mengi sana. I want to thank them first of all for coming here, na nimewaita tusipigane vita ama kutusiana ama kukosana heshima. Nimewaita ndio tuweze tukuwe na gumzo, tuzungumzie jambo hili because I believe today equals could take over, but in future, who knows, the child will be blaming either the man or the dad for the separation. But before to fix even to solution, I want to start with the gentleman. Santi, umekuja na watu wengi wanajiuliza, na hata mimi najiuliza, kabla ifike pale ilifikia, historia yenu imekuwa vipi? Wewe na mama ulimtoa wapi? Mmekuwa mkiishi vipi ndio ifike pale tuko leo? Karibu sana.
Nimeshukuru ndugu yangu umeniita hapa na ni kwa heshima yako venye tuli operate na wewe, vile tulizungumza na wewe, ni kwa heshima yako sana sana. Huyu msichana nimesema tumejuana miaka 3 sasa. Ni msichana kutana naye, nilikutana naye akiwa msichana mpole, hata sahii bado ni mpole. Hata sahii bado ni mpole. Tulikutana akiwa msichana hana maneno, msichana anajituma. Nilimpata alikuwa anafanya kazi mahali niseme ilikuwa karibu na mahali nafanya kazi na mimi. Alikuwa na kibanda yake mahali hapo. Niliona ni msichana anajituma kwa vile mimi naingia kazi 6:30. Nilikuwa naingia kazi 6:30 asubuhi. So most of the time nilikuwa napita napata huyu msichana alishafika kazi hiyo 6:30 asubuhi. Anapigwa na baridi, unapata kuna jacket hapo, saa zingine kunanyesha, ako na umbrella hapo. Hata ni hivi recent tu nimemnunulia hii umbrella ya biashara, si unajua hii umbrella kubwa. Nilikuwa nampata na umbrella kadogo hapo, anajituma kukinyesha, anauza ngodha za ngodha hapo, alikuwa anauza bra, anauza hizi vitu za wasichana wasichana, na pia alikuwa anauza maji hapo. Sasa kitu ilikuwa inanipeleka hapo sana ilikuwa saa zingine umetoka kwa nyumba, unajua bachelor, maisha ya bachelor, umetoka kwa nyumba saa zingine hujakunywa anything. Sasa unapita hapo unachukua maji labda na njugu, unaenda ukikula njugu kidogo kidogo ukiwa kazi. Jioni pia nikitoka kazi, saa zingine natoka kazi as late as 8:30 jioni, unapata bado yeye ako na tochi ya simu hapo, na ni simu kadogo, hizi simu ndogo zinaitwa katululu, hii ndogo amemulika, ameweka hapo juu, anamulika biashara yake. Sasa ulikuwa unaona hii kujituma iko ndani yake, unaona huyu mtu mbona anajituma hivi? Sasa mimi nilikwambia mimi ni mtu anapenda kuongea, napenda ku relate, napenda ku socialize. Nikaanza kumuuliza tu jina, labda Ile tu hali ya kutaka kujua wewe mbona unajituma hivi, juu si obvious kupata mtoto msichana akijituma hivyo, si obvious kabisa. Sasa in the course of that ndio kidogo tukaanza kuelewana kidogo kidogo, na mimi nikamuita kwa hoteli kidogo kidogo. Unajua venye hii mambo ya roho inaendaga mbio. Sasa katika ile hali ya kujuana na kumuelewa mo, nilikuja kugundua huyu msichana anajituma hivi juu ni firstborn, ni firstborn kwao na ako na wengine watatu wenye wanamfuata. Na huyu msichana ni msichana wa single mother. Baba yake alikufa akiwa class 8. Sasa mama yake aling'ang'ana akamfundisha secondary, na secondary kufika hakufanikiwa kuingia college ama campus. Sasa hapo ndio msichana aling'ang'ana akahustle akapata pesa kidogo ya kufanya nini? Kufungua biashara. Kufungua biashara, kujituma hapa na pale, hapa na pale, akaongeza stock kidogo kidogo na akapata place ingine ya kufungua biashara. Kwa vile ye mwenyewe ndiye aliniambia hapa hakuwa anafanya biashara kitambo, juu hapa amefungua kibanda. Alikuwa anafanya biashara mahali alikuwa anatandika tu vitu chini. So akajituma, akaongeza stock, akafungua biashara, ndio maisha ikatukutanisha. Sasa mi venye alielezea vizuri na venye tu ana operate, nikaona huyu ni mtu mzuri, huyu ni msichana ukiweza mweka kando yako anaweza kusaidia kusonga mbele. Unajua wanaume tunasemaga maisha yako inaweza badilika ikuwe mzuri ama ikuwe mbaya kulingana na ule msichana utaleta kwa nyumba. Na mimi nilipiga hesabu nikaona huyu ni mtu mwenye anaweza nisaidia, na kulingana pia na the fact that mimi ni bachelor, nilikuwa bachelor na miaka inasonga, na mimi niko na kitu napata kwa mfuko every month. Saa zingine pia napata weekly, nikienda kwa field napata weekly ama hata daily. Sasa unaona hii pesa saa zingine inaweza ishia kwa mambo ya pombe nini, tumeenda tunapiga sherehe pale kidogo. Nikaona wacha nitafute mtu anisaidie kumanage pesa. Tukachukuana. Hakuanza kuishi kwangu immediately, alikuwa anakuja kama tunaweza sema alikuwa anakuja anarudi kidogo kidogo, akaleta manguo hapa na pale, na ikafika point yenye alikuja kwangu kabisa, na tumegrow na yeye. Biashara yake venye nimekuambia, nilimnunulia umbrella. Hii ni recent, lakini nilikuwa nimeongeza stock. The past one year nime manage kumuongezea stock cause nataka pesa yake yeye ajisaidie nayo na asaidie nayo watu wa kwao. Nimekuambia kuna siblings watatu au ndiye anasaidia mama yake kufundisha. Sasa mimi sikuwa nataka huyu msichana akuwe na any burden yenye inamuumiza, yenye inafanya asisaidie mama yake. Na hata kwa hiyo story ndio ikafanya mimi mwenyewe niliona alikuwa amejikaza na mama yake pia amejikaza, wanaanza kujenga nyumba permanent. Nikanunua matofali 1000. I think hiyo unakumbuka nilikutajia. Nikanunua matofali 1000 nikapeleka pale. So hii ilikuwa tu kuchip in na kumuonyesha mimi nimekuchukua, nimekubali venye uko, nimekubali venye kwenyu mko, na familia yangu yote itakubali venye kwenyu mko. So up to hiyo saa yenye hii mambo yote ilikuja ikatokea, hatuja kuwa na mambo yoyote yenye inatugonganisha apart from hizi kukosana ndogo ndogo zenye ziko kwa ndoa. Hiyo I think hata kama wewe uko kwa ndoa ama hata kama uko kwa ndoa utakuja kupatana nayo, mnaweza gongana kidogo kidogo, lakini bado mtaelewana. Hiyo ni hiyo iko kwa ndoa. So until hiyo point yenye huyu rafiki yangu anaitwa Joel anakuja kwa hii story, hatukuwahi kosana na sikuwahi kuona ako na attitude, sikuwahi kuona ako na kasoro yoyote, sikuwahi kuona akigombana na mama yangu, sister yangu ama mtu yoyote wa kwetu mwenye anakuja kututembelea hapa. Alikuwa anawakaribisha vizuri, kila kitu ilikuwa vizuri. Sasa maneno ya Joel ndio imenishinda kuelewa mpaka saa hii. Najaribu kukaa mahali, najiuliza maswali, najiongelesha, imenishinda kuelewa mpaka saa hii ilikuwaje? Juu Hatujakuwa na shida yoyote. Kama ni kukosa hajakosa. Hakuna siku anaweza kuambia nilikuwa na mimba, nimezidiwa, wewe umeenda kazi na sijapata usaidizi. Alikuwa na mimba amezidiwa, nimeenda kazi lakini dada yangu anakuja kumsaidia. Saa zingine mimi mwenyewe nakuja natoka kazi mapema saa 8 nimetoka nimekuja. Na nikimuuliza uko sawa, kuna shida nini nini, ako sawa. Kwa hivyo sielewi kabisa kama ni pesa, kama ni nini, nilikuwa naacha pesa. Pesa iko hapa kwa nyumba yenye hata saa hii ukimuuliza pesa ngapi ilikuwa imebaki kwa nyumba ndio hiyo maneno itokee, atakwambia pesa ilibaki kwa nyumba yenye inaweza tulastisha one month bila mimi kuenda kazi. Unapata? So hawezi sema kuna kitu alikuwa anakosa. Kwa hivyo ni ngumu, yani inanisumbua kabisa nikijaribu kuelewa huyu msichana shida ilikuwa nini, kwa nini Joel, eh? Juu hata mimi mwenyewe najaribu kujiweka kwa shoes zake nielewe, mbona ufike extent ya kufanyia mtu unasema unapenda, mtu unasema umezalisha na yeye mtoto miezi 7, mbona ufike extent ya kitu kama hiyo, eh? Na kwa Joel, Joel rafiki yangu, mbona Joel, ya, najaribu kujiweka kwa shoes yake, shoes za Joel, mbona Joel afanye kitu kama hii? Huyu mtu amekuleta Nairobi, eh? Huyu ni mtu mwenye tumekuwa na yeye high school. Hizo ni vitu sitaingilia. Tumefanya na yeye vitu mingi sana high school, sitaingilia. Lakini hiyo ni kama nilikuwa nimekatanisha mkono hapa na amekatanisha hapa na tukaunganisha hivi, ile oath ile unafanya ndio damu zikutanishwe, ni kama nyinyi ni marafiki for life. Sisi hata tuko kama marafiki, tulikuwa mandugu. Mbona ufanye kitu kama hii? Huyu mtu tumetoana high school, akakuleta Nairobi, umefungua biashara. Uliingia kazi kwanza kabla ufungue biashara, ukang'ang'ana na kazi, ukasave, ukafungua biashara, biashara ikakuwa chini. Huyu mtu ndiye amekupiga tena boost na nini na rent. Juu unasema biashara imekuwa chini, niking'ang'ana nilipe rent na nifanye tena mambo ya stock tena nifanye nini, nitaumia. Huyu ndio mtu amekusaidia kufanya hizi vitu zote, alafu wewe una proceed kumfanyia kitu kama hii. Sielewi kabisa, sielewi completely, mpaka najiuliza ama ni vile wanaona maisha yao ni same, kwa vile huyu pia alitoka shule akang'ang'ana akafungua biashara, Joel alitoka shule akang'ang'ana akafungua biashara. Sielewi hiyo ndio tulifanya sielewi, sielewi tu kabisa ndugu yangu, sielewi. Na nimejaribu kukaa mahali nitulie, nifikirie, nifanye nini, nifanye nini. Hakuna answer inakuja, hakuna answer inakuja completely. So mimi hata kimimi nilikuwa natamani sana huyo Joel angekuwa hapa, ni vile tu sijui amekuwa guilty akafanya sijui juu hapatikani hata kwa simu. Ningetamani kusikia ni nini, lakini kimimi ndugu yangu, hey.
Pole sana, pole sana bibi yangu. Vile haelewi, hata mimi sielewi zaidi. Ulikosa nini ama Joel ako na nini kuliko ama mbona hukuenda kwa Joel mara moja? Na tena secondly, mtoto bado mchanga, 7 months, naamini bado ananyonyeshwa, si ni kweli? Ni nini haswa ilikupeleka kwa hizi vitu zote na vitu koro zote na hizi scandals nyingi zote?
Temptation.
Temptation ni nini? Unajua mimi sikupata. Ilianza aje?
Unajaribiwa tu. Sasa unajua ametuacha kwa nyumba na Joel. Joel ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Ameanza kunikaribia karibia na niguza guza. Kajaribu kuambia Joel, ah, tutapatikana. Alafu tena mimi nimeolewa. Kaniambia hapana, tatu tutapatikana. Ile tu nini? Tuseme ilifanyika tu kibahati mbaya, siwezi sema nilifanya nikitaka.
Dakika 7. Temptation dakika 7. Dakika 7.
Babe,
Unajua hata Indomie hauwezi pika na dakika 7 na iive na mtu akule na afurahie. Temptation dakika 7.
Babe, si usikize. Mimi hata sikuwa nimepanga vitu kama hizo. Sijaifanya hivyo tena, hata unajua.
Ilikuwa tu ile tu kibahati mbaya kabisa. Mi kenye tu naweza taka ni unisamehe, turudi tu kwa ndoa, tuendelee kulea mtoto wetu, asikae nini bila familia complete. Sasa ilikuwa tu ile siwezi jitetea, lakini ilikuwa kibahati mbaya ile yenye sasa sikutaka kabisa.
Wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali. Mimi nataka nikuwe binadamu. Unaona? Mimi sitaki kukua robot. Nataka nikuwe binadamu mwenye ako na feelings. Wewe uko na feelings. Sijakataa temptation iko. Lakini ukisema temptation, temptation ya dakika 7, hiyo ni swali yangu ya kwanza. Swali yangu ya pili, temptation inakuwa aje mpaka inafika to an extent mnaendea kuongea kwa simu na mpange tena siku ingine? After umemalizana na hii temptation, bado tena mna proceed kwa simu. Na kitu inaniuma tena kwa hii story yote ni ati vile niliingia, Joel alikuwa very guilty na akataka kujitoa, hata karibu ajigonge na mlango, akataka kujitoa haraka sana. Na mind you, game haijaisha. Wewe kama ni mwanaume unapenda mpira, ndugu yangu, kama wewe ni mwanaume unapenda mpira na umekuja kukaza vile tunafanyaga, umekuja kukaza na unaona vizuri hii team washafunga timu yenye umekuja kukazia. West Ham walikuwa juu, West Ham walikuwa juu. Wewe ni mtu mwenye upendi Manchester United, ndio hiyo washafungwa na wamefungwa hata haijapita dakika 10. Kidogo kidogo vum, wewe uko na mbio unataka kuenda sasa tena, hutaki kuona hii mpira tena, na uko na mbio na una breathe, una hema, ni kama umetoka kuua mtu tu saa hii na hutaki kupatikana na polisi, au umetoka kununua drugs na hutaki kupatikana na polisi. Alafu mkaenda kwa simu bado mkaendelea kupanga the next day, na the next day ukaenda, the next day ukaenda, na ilipangwa na ukaenda, na mimi nikabaki na mtoto innocently and foolishly and stupidly, nikabaki na mtoto kama mjinga kabisa.
Mimi naomba tu unisamehe.
Na uko hapo unasema temptation.
Nimejaribu venye tu napatanga kwa ndoa, kuna milima na mabonde tu.
Sasa mimi nataka tu niexplainie, mimi nitakuamini aje kama kwa ndoa tumekaa, I think sasa hii ni 2 years. Juu hiyo mwaka ya kwanza ulikuwa unakuja unarudi, unakuja unarudi. Ndoa tumekaa 2 years. Joel, wewe ni mtu unamjuaga, ni mtu anakuja kwa nyumba kila saa, hata kama siko anakuja, anachukua kitu anataka, anaenda. Alafu within a span of 7 minutes ishakuwa temptation, ashakuguza. Mimi miezi 7 sijakuguza, umekataa na kuheshimu, nikakuheshimu vizuri. Wewe mwenyewe unajiheshimu, unaheshimu hii ndoa?
Naheshimu ndoa yetu.
Ah, ah.
Naweza penda tuanze, turudi tu tuanze. For the sake of our kid.
Hiyo hapana, hiyo hapana. Mimi hauwezi niambia unaheshimu hii ndoa, huwezi niambia unajiheshimu kama dakika 7 unawekwa mkono kwa mapaja ama sijui aliweka kwa matiti ama aliwaka wapi, wewe mwenyewe ndio huyo, wewe ushamwagika mpaka kitu.
Nilijaribu kukataa babe. Nilijaribu kukataa.
Ah, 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 ah. Mimi ile kitu imenileta hapa na unaendelea kunikonfirmia vile wewe ni haujiheshimu na wewe ni msichana mjinga. Kitu ilinileta hapa nilikuwa nataka kusikia tu mara ya mwisho kama uko na kitu ya maana unaweza niambia ilifanya ukafanya vitu za ujinga ulifanya hivi.
Babe, si unajua kuna, kuna kuteleza, ile tu niliteleza.
Mtoto wa miezi saba, mtu anatelezaga lakini atelezi mara mbili. Hauwezi teleza mara mbili. Ndio mimi nimekwambia nataka kuwa as human as possible, na mimi nataka kuwa as respectful as possible. Juu mimi sahii ningeshaamka na makofi, lakini hakuna kitu kama hiyo nimefanya. Hata wakati nilionyeshwa text nilikuwa very humble, nilikuwa very polite, very calm. Nikarudi nikakuonyesha polepole, nikakuuliza polepole.
Babe, tuachane na hii mambo, turudi tu tujenge familia yetu. And I promise sitaijaribu tena. Sitai
Siwezi jenga familia na wewe, siwezi jenga familia na wewe.
Na mtoto wetu.
Mimi maisha yangu itaendelea. Mimi bado ni kijana mdogo kabisa, na hizi si stress naweza jipea saa hii, unaona?
Up to hiyo point yenye nilikuwa nimeweka pesa kwa mama yako hizo za matofali, sipendi kujigamba. Up to hiyo pesa zenye nilikuwa nimeweka pesa up to hiyo moment nilikuwa nimeweka pesa kwa biashara yako, tena sipendi kujigamba, naona ishie hapo. Manguo zako na kila kitu, sijui kama kuna stock yake imebaki kwa nyumba yangu, zote ziko kwa mlango ya Joel. Nilienda kwake nikapata ameweka kifuli kubwa.
Haina haja tubomoe boma.
Ah, ah. Kuna haja tubomoe boma?
Naomba tu nisamehe, naomba tu msamaha.
Hapana. Hapana, hapana. Nilijileta hapa kwa heshima ya ndugu yangu, nilijileta hapa kwa heshima yake kabisa. Nguo zako na kila kitu nilipeleka kwa Joel.
Sasa kwa Joel nikafanya nini?
Mtoto sijui kama ni wangu ama kama ni Joel. Kama utakuwa ready kufanya DNA ni sawa. Akitokea ni wangu, mama yangu anapenda watoto sana, nitamchukua nimpeleke kwa mama yangu, hatawahi kosa.
Haina haja tufike hapo, tunaweza mtoto wetu pamoja.
Kuna haja tufike hapa. Mimi sitaki maneno na wewe, umenisikiza vizuri? Na sikukuwa nataka kukuambia kabla nikae chini nijifikirie, lakini wacha nikuambie mbele yake, sitaki kukuona kwa mlango yangu, sitaki kukuona mahali nafanya kazi.
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Unanisikia? Sitaki kukuona kwa mlango yangu mahali nafanya kazi, kwa mlango ya mama yangu ushago, ama mlango yake yenye iko hapa Kawangware. Sitaki kusikia umepiga simu kwa mtu yeyote mwenye ako related na mimi.
Sasa babe, mbona tuna
Mambo ya hii nimemaliza hapa. Ndugu yangu, nimeshukuru kwa kazi unafanya. Kama kuna wanaume wengine watasaidika kama mimi, niko sure from the deepest bottom watasema shukrani. Sitaki mambo yako, ni sawa? Sitaki mambo yako.
Girl, hapo kukutetea ni ngumu. Mimi nikate tu hiyo kitu, sina mengi la kusema.